Wa miguu yetu ndugu,
Jifunzeni neno litawasaidia, someni neno liwaonyeshe njia.
kaka dada, haleluya, haleluya.
Unifundishe njia zako, neno lako liniongoze.
Baba, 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 ha. Unifundishe Yesu,
Unifundishe njia zako, neno lako liniongoze.
Baba, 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 neno lako liniongoze. Yesu Masia,
Yesu Bwana, nitie nguvu wakati wa jaribu, unisaidie.
Bwana nitie nguvu, nisaidie. Haleluya, Bwana Yesu, Bwana, Bwana,
Yesu Bwana, nitie nguvu wakati wa jaribu, unisaidie.
uniinue Masi mavumbini mwa jaribu, niinue Yesu mwanao ninalia mnyonge,
Uniinue Baba, mavumbini mwa jaribu, mnyonge mimi, kama jembe msalabani.
uniinue Masi mavumbini mwa jaribu Baba,
Uniinue Baba, mavumbini mwa jaribu, mnyonge mimi, kama jembe msalabani.
nalia Baba, nalia Baba, uniinue Masi mavumbini mwa jaribu, niinue Yesu mwanao ninalia mnyonge,
Uniinue Baba, mavumbini mwa jaribu, mnyonge mimi, kama jembe msalabani.
uniinue Masi mavumbini mwa jaribu Baba,
Uniinue Baba, mavumbini mwa jaribu, mnyonge mimi, kama jembe msalabani.
nalia Baba, nalia Baba.
Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitoe hongera kwa vijana ambao waliweza kuimba wimbo huu. Miwaga si mshabiki wa mtu, ila ni mshabiki wa kitu chema na ambacho ninahisi ndani ya wimbo huo ipo sauti ya Mungu, idha inawahimiza watu waendelee kushikamana kwenye imani ama inawahimiza watu waache njia zao mbaya. Sasa kwa sauti hii najua kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inawahimiza watu waliopo tayari kwenye wokovu ili waendelee na wokovu, ijalishi wanapitia majukumu gani ama wanapitia tatizo gani. Lakini pia kuna ubeti amesema kwamba tulisome sana neno ili liweze kuwa mwanga wa njia zetu. Mimi najua haya ni maneno ambayo kwa yeyote yule yanaweza yakajenga. Narudia tena, siko mshabiki wa mtu ama sina mpango wa kuja kuwa mshabiki wa mtu. Nina mpango wa wema tu. Yaani nikikuona unafanya kitu chema mimi nakupa hongera. Kwa hiyo hongera sana. Leo nakuja na title isemayo mwanadamu ni mmoja, ila kinachowafanya wanadamu waonekane ni tofauti ni mazingira wanayoishi kwayo, lakini kiasili mwanadamu aliumbwa ni mmoja tu. Yaani mfumo aliotakiwa kuishi mwanadamu ni mmoja tu. Tunatofautiana kwenye mazingira mengi na kwenye vipengele vingi, ni kwa sababu ya miji tunayoishi, lakini pia tabia ambazo tunazozipendelea, ambazo asilimia kubwa ni maisha ya dhambi. Sasa nianze kupitia kwenye maandiko, sitachukua muda mrefu, nachukua muda mfupi tu. Nisome kitabu cha Mwanzo 1:26. Anasema, Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura ya Mungu, kwa sura ya mimi Mungu na kwa mfano wa mimi Mungu. Sura ya Mungu ni kile kitendo cha mtu kuwa na akili, ufahamu na fikra kama Mungu mwenyewe anavyofikiria. Unajua kuna watu ambao wanasema mwanadamu hawezi akafikia level ya Mungu. Of course hawezi akafikia level ya Mungu, lakini kuwa kama Mungu ni kuwa nearly God, ni kuwa nusu Mungu. Ndio maana naona wote ambao walitumika na Mungu siku za nyuma walijitahidi kuifikia level hiyo, walikuwa na uwezo wa kugeuza lugha za wafalme na vitu kadha wa kadha. Mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu kwanza ni mtu mwenye kuwa na ufahamu, akili ya Mungu ndani yake. Lakini pia kwa mfano wa Mungu ni kutenda sawa sawa na jinsi Mungu alivyotenda, ni kuamuru sawa sawa na jinsi Mungu anavyoamuru. Ndio maana umepewa authority ya kuambia pepo toka, na anatoka. Hiyo ni ile namna ya mamlaka ambayo Mungu anatia ndani yako. Mwanadamu ni mtawala. Hivyo basi, kuwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ni kile kitendo cha wewe kuwa na akili na ufahamu sawa na Mungu, alafu unaishi na kutenda wema, unaishi kwa kutenda wema sawa jinsi Mungu alivyokutaka uishi kwa kutenda wema. Yaani sio big deal. Ni rahisi sana kuyaongea, lakini magumu sana kuyaishi. Ila Mungu alitutaka tuishi hivyo, tufikirie kama yeye, alafu tuje tutende wema. Mungu alitutaka tuishi kwa kutenda wema na haki, tusiishi kwa kuwaumiza wengine. Lakini kuna mazingira kadha wa kadha ambayo inalazimika kwa kuwaokoa watu fulani, lazima waumize. Lazima waumize kwa kutaka watu fulani mwendane vizuri, ili msije mkaumizana mbele, lazima hapa mwanzoni mkwazane kwazane. Na maana injili yenyewe wakati walipoanza kuhubiri baba zetu, yalikuwepo tu mambo mawili makubwa yaliyokuwa yanatokea: idha wasikilizaji kuokota mawe kumpiga naye hubiri, ama wasikilizaji kulia na kutubia njia zao mbaya. Yalikuwa tu mambo mawili kwenye injili ambazo zilihubiriwa zamani, tofauti na hizi za sasa. Sasa basi, Mungu akatufanya kwa sura na kwa mfano wake. Yaani Mungu akamtaka mwanadamu aliyemuumba amfanane. Sasa kitu gani ambacho kinaleta utofauti duniani hapa? Kama Mungu alituumba wote kwa sura na kwa mfano wake, kwa nini tuko tofauti? Kinachosababisha utofauti uwepo baina ya mwanadamu na mwanadamu. Ninaposema utofauti sasa, sijazungumzia kwa habari ya rangi ama kimo. Nafikiria ninachozungumzia mimi ni ufahamu, maana Mungu alichotaka mwanadamu amfanane ni ufahamu. Akili yako na matendo yako vimfanane. Hivi unajua watu wakianza kufanana kutenda, wakati mwingine mpaka sura zinaanzaga kufanana. Ndio maana mke na mume wakioana asilimia kubwa wanaanzaga kuendana sura. Sasa siko kuvya mke na mume. Msome Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 7 mstari wa 29. Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Tizama hili tu nimeliona, Mungu katika kuumba kwake alimuumba mwanadamu mnyofu. Mtu mnyofu ni mtu anayeishi kwa kile alichoagizwa tu. Mnyofu yani ni kunyooka, yani kile ambacho uliagizwa unanyooka na hilo hilo agizo, unaishi kwa hilo hilo agizo. Sasa mwanadamu alipoumbwa mara ya kwanza aliagizwa nini? Tunda usile, ili shamba ulilime na kulitunza. Huyo ndiyo ambaye Mungu alimuumba. Lakini shida, mwanadamu amejibunia mabunifu mengi, amevumbua mambo mengi. Hatukuumbwa jinsia tatu, ziliumbwa tu jinsia mbili. Leo ipo nyingine inayoitwa lesbian, si mwanamke si mwanaume.
Mwanamke anajigeuza kuwa jinsia, yani unakuwa unajigeuza. Ndio maana unakuta kwenye application zingine za kazi wanakuwekea eneo nyingine, kuna jinsia ya kike, ya kiume na ingine pale ambao wanaijua wao. Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu, mnyofu, maana mkamilifu, mtimilifu, lakini wamejibunia mavumbuzi mengi. Ulivyoumbwa wewe ulikuwa ni mzuri, lakini umejibunia mavumbuzi mengi. Pengine nivae suruali ndo nitapendeza, pengine nijichubue ndo nitaonekana niko vizuri zaidi, pengine nivae debedesha ndo nitakuwa vizuri, pengine sijui nioe wanawake wengi ndo nitakuwa vizuri. Lakini Mungu aliumba mwanadamu mnyofu, aliumba mwanadamu ambaye alitakiwa kuwa kama yeye Mungu, ila tumejifanyia mavumbuzi mengi. Hakuna mtakatifu duniani, wote tumekufa, wote tumeoza. Sikiliza maneno ya Yesu kwenye Mathayo 5, upingane na Biblia hii. Mathayo 5 48. Mathayo 5:48 anasema, basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Lakini pia kwenye Petro 1:15-16 anayasema maneno haya haya. Sio hapo tu, ukimsoma Ayubu utakuta Ayubu alikuwa mkamilifu. Ukisoma kitabu cha Zaburi utakuta imeandikwa watakatifu waliopo duniani. Nataka kuongea nini? Mungu alimuumba mtu mwenye kuwa na picha kama hiyo. Kinachotutofautisha wanadamu ni mazingira. Ndio maana unakuta lifestyle ya Marekani sio ya Afrika. Marekani wanavaa vichupi, wanaona hiyo ndio style yao, haswa summer time. Wanavalia watu hivyo, wanaona hayo ndio maisha. Lakini ukweli sio huo. Mpaka hapo asili ya mzungu ama asili ya Marekani haikuwa hiyo. Walivaa gauni, walivaa joo, walivaa kanzu mwanzoni kabisa. Fuatia wazungu, fuata historia ya mzungu. Mzungu sio huyo anayeishi leo, anayeishi vyovyote vile kama mnyama. Mzungu zamani alivaepo kanzu mwanamke, na mwanaume pia alivaa kanzu ama joo, ndo mzungu. Huyu mzungu anayevaa uchi leo barabarani ni baada ya mwanadamu kujifanyia mavumbuzi mengi. Yalipotokea mengi, ikawa mbegu ya shetani, kwa sababu wewe jua tu kwa Mungu ni ndio ndio, sio sio. Mengine yote tofauti na hayo yanakuja kwa yule mwovu, yaani shetani. Sasa wanadamu tumejivumbia mengi, lakini hayo ni kwa msaada wa shetani. Ndio maana mengi tunayojivumbia, mengi ambayo tunakwenda kuyafumbua, mengi ambayo tunakwenda kuyaleta kwamba ndo usasa, ndo maendeleo, mengi yanatutoa kwenye mstari wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu mnyofu, lakini tumejifanyia mengi yaliyo kinyume na Mungu mwenyewe. Mwanadamu ni mmoja, narudia. Ndio maana watu wakiokoka kweli unakuta wanania mamoja, wanatembelea mamoja. Uwingi wa vitu unatokana na uwingi wa dhambi. Hata uwingi wa makanisa ama madhehebu tunayoyaona leo ni uwingi wa dhambi. Wamoja hawataki kukosolewa, wamoja hawataki kuishi hivi. Sasa wanaamua na sisi twende tufungue vya kwetu, twende tuishi vya kwetu. Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo utofauti wa imani nyingi ni kwa sababu wanadamu tumejivumbulia, tumejifanyia mavumbuzi mengi, na hayo mavumbuzi mengi sio kwa wema, bali ni kwa ubaya. Mungu alimfanya mwanadamu mkamilifu, ila tumejifanyia mengi mpendwa, tumejifanyia mengi. Basi mimi niseme nini? Tutafute sura ya kwanza tuliyoumbwa nayo. Tuliumbwa sisi ni watakatifu, tuliumbwa sisi ni wakamilifu kwenye njia zetu. Mengine yote yanayokuja hapo ya Bwana anaangalia moyo mengine. Kwani imewahi andikwa wapi Bwana anaangalia moyo? Hey, Sauli alipoenda kwa nyumba ya Yese kumpaka Daudi mafuta, Mungu alimwambia Bwana anaangalia moyo. Sasa ndo ukasikia wale akina wakubwa zake na Daudi walikuwa uchi. Ndo Mungu akasema usiwaangalie tu hivyo, Bwana anaangalia moyo. Moyo anaoangalia Mungu ni ile nia, unafikiri nini kwa ajili yake, wala sio moyo watuvaliane nusu uchi kisa Bwana anaangalia moyo. Hajawahi andikwa sehemu nyingine yoyote kwamba Mungu anaangalia moyo, tofauti na hapo. Na hapo Mungu alichosubutu kumwambia Sauli na Samueli alipokwenda pale aliangalia wale watu ni majiant, Aliangalia watu ni mabonge akafikiri ni hawa, lakini Mungu akasema hapana, mimi siangalii nje, siangalii kama jinsi wewe unavyoona, lakini mimi ninachokiangalia, naangalia watu wao wanafikiria nini kwa ajili ya ufalme wangu mimi Mungu. Na Daudi kweli alikuwa anafikiri kuokoa watu na kufanikisha mambo. Mungu akamchagua huyo. Kama Mungu angalii moyo, kwa nini aliyofanyia Adamu nguo? Mwanzo 3:23. Mungu akashona majani ya mti akawavika nguo. Nataka niongee nini? Maisha. Wanadamu tuliumbwa ni mmoja na Mungu alitutaka tuwe wote watakatifu. Tunatofautiana tu ni mazingira, kama wengine tunazinizini, wengine tunakwenda tunalewalewa, wengine tunakwenda tunachafuka chafuka huko. Ni kwa sababu tu tumekosana vitu kadha wa kadha, lakini ukweli ni kwamba Mungu alituumba sisi wanadamu ni wanadamu mmoja. Maisha yote tunayoyaishi leo tunayakopi na kuyapast kutoka mahali fulani, kama sio kwa shetani basi ni kwa mwanadamu mwingine, ila Mungu alituumba sisi tuwe watakatifu. Tutafute hiyo njia, utakatifu unatafutwa. Maombi mengi, ibada ya muda mrefu na kuepuka mazingira yote ya dhambi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.